Idara ya habari na mawasiliano Simba Sports. Jamani, naomba utulivu. Meneja idara ya habari wa mawasiliano Simba Sports, mnafanikiwa kwenda hatua robo finali mkiwa na mchezo mmoja mkononi. Mmemfunga Singida goli 2-0. Mwenyewe unapenda kumtania Singida Combine. Umejisikiaje?
Nimejisikia raha sana jamani, raha vibaya mno, yaani najisikia raha mpaka kupitiliza kwenye uraha wake. Yaani ni raha sana kumnyoa Singida kwa sababu sisi tunajua ni kwa namna gani Singida huwa anaumia tukimfunga. Kwa hiyo tunapenda kumwona mtu anateseka. Singida ndio timu ambayo tumeifunga sana msimu huu. Ndani ya msimu huu mmoja tumeshamfunga Singida mara tatu. Na kwa nini tunamfunga sana Singida? Tunamfunga Singida ili kumkumbusha status yake. Kuna wakati Singida anajisahau sana, anaanza kutuvimbia vimbia hata kabla ya mechi Watu wake walianza kutambia tambia. Mwalimu wao alikuja akasema mjikaze kweli leo. Yani mjikaze leo. Sasa tukasema hawa wanataka kutuzoea vibaya. Na sisi Singida tunamfunga ili kumkumbusha yeye ni nani dhidi ya Simba. Singida ni katimu kachanga mno, ni katimu kajuzi, yani ingekuwa ni olevo Singida yuko form 2 kwa sababu ana miaka miwili tangu ameanzishwa. Yani bado ni timu ndogo mno, lakini ina wachezaji quality sana, na hicho ndicho ambacho kinawafanya Singida kuwa timu kubwa ndani ya muda mfupi, kwa sababu ina wachezaji ambao ni Champions League material, ina wachezaji ambao ni CAF Confederation material, ina wachezaji ambao wameshachukua ubingwa katika nchi mbalimbali, ina wachezaji very matured, na ndio maana mechi dhidi ya wao daima inakuanga ngumu kweli kweli. Lakini yote kwa yote, kurukaruka kwa bisi ndio kuiva kwake. Tumemgonga goli mbili safi kabisa. Tulimfunga Tanga Jakoma, tukamfata kwao tukamfunga Jakoma. Amekuja Zanzibar tumempelekea moto, nadhani atakuwa amekoma hivi sasa. Tunamsubiri kwenye ligi kuu ya NBC msimu ujao. Na hiki ndicho ambacho tunapaswa kufanya sisi kama Simba Sports Club, kumfunga kila mtu anayekutana na sisi ili kuwakumbusha watu kwamba we are Simba Sports Club. Tumemfunga, lakini ukiachilia mbali hivyo, leo tumeonyesha mchezo mzuri sana. Yaani leo ndio siku ambayo mashabiki wa Simba wameondoka uwanjani wana raha vibaya. Au nadanganya watu wangu? Wameondoka uwanjani wana furaha kweli kweli. Wameondoka uwanjani yani nafsi zao zimetakasika, na imekuwa ni mechi bora. Mechi dhidi ya JKU ilikuwa ni mechi bora ya Mapinduzi, lakini mechi dhidi ya Singida Fountain Gate imekuwa mechi bora zaidi ya Mapinduzi. Na hiki ndicho ambacho tumewaletea Wazanzibari, tumewaletea burudani. Kila siku ya Mungu wataendelea kuenjoy, wataendelea kufurahia. Na sisi kwenye kila mechi tunaweka full majeshi kwa sababu hatutaki kuchekana kima. Lakini kama haitoshi, tunatumia haya mashindano kwa ajili ya kuwarejesha nyota wetu katika ubora wao. Leo mmemuona Jose Luis Miquissone Konde Boy alivyoingia kipindi cha pili. Kwanza Simba ikabadilika, lakini ikafunga bonge moja la goli, ikapiga mchi wa hatari, na hilo ndio goli bora la mashindano mpaka hivi sasa. Kuna haja ya kujadili tena? Hakuna haja, hakuna haja. Napenda mnavyonisupport. Kwa hiyo Jose Luis Miquissone leo tumecheza mechi bora na Miquissone amefunga goli bora, lakini mechi ya pili mtawalia tunatoa mchezaji bora. Mechi ya kwanza Che Malone Fondoh, mechi hii Fabrice Luamba Ngoma. Tutaendelea kutoa wachezaji bora kadri siku zinavyo mpaka mechi ya fainali insha Allah. Swali Rama?
Umesema Singida utakuwa umekoma. Masanza ametoka kusema dakika zilizopita wanatamani kukutana na nyinyi nusu finali ambao wanaamini itachezeka Pemba. Pemba Mungu arogwi anadai. Nimenukuu.
Kwa leo tumewaroga kwa minajili yake yeye. Tushamfunga mara tatu. Mara tatu. Ya kwanza Tanga, ya pili kwao, nyumbani kwao tukamgonga goli mbili pale. Wa! Leo hii mara tatu. Kwa nini asikubali Simba ni bora? Kwa nini asikubali kuzidiwa? Na nadhani Singida wenyewe kwenye nafsi yao Wanaambiana kwamba Simba hatuiwezi, Simba ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba Singida tutaendelea kumfunga kadri tunavyokutana naye. Atajitutumua, lakini tutamfunga tu. Maharage hata akae jikoni kwa muda mrefu kiasi gani, lakini yataliwa tu. Ndio Singida Fountain Gate. Hata afanyaje tutamfunga tu, kwa sababu sisi ni bora zaidi ya wao. Sisi tuna wachezaji bora zaidi ya wao. Tutamfunga tu yani Singida.
Willy Essomba Onana anakuja yule ambaye ulikuwa unamzungumzia kipindi cha usajili wake.
Ya Willy Essomba Onana akafunga goli kali kweli kweli. Alafu yameanza kunichanganya. Sijui lipi goli bora, la Miquissone ama la Konde Boy. La Miquissone au la Onana. Ni mnasemaje? La Onana ama la Miquissone?
Yote bora.
Yote bora, yote bora, yote si yetu. Jose Luis Miquissone, nani Onana ndio yule mtu ambaye wanasimba niliwaambia ni mali kweli kweli. Tulishauriwa na gwiji wa soka barani Afrika. Kwanza tazama free kick zake.
Kumbushe yule gwiji kwanza
Na kuna mzungu mmoja nimeona anasema Onana hajatofautiana vitu vingi na Cristiano Ronaldo. Amesema mzungu. Amesema mzungu. Mzungu na Wazungu kuna vitu wafanye.
Akasema wazungu hawadanganyi.
Wazungu sio wanafiki na wazungu sio waongo. Sijui umeelewa. Na kweli leo nimemwangalia mafree kick yake. Ukijumlisha na ile ya kushangilia kumwagika. Ronaldo mtupu. Ronaldo mtupu wake Mungu.
Onana mali. Semaji, mmepiga Chamazi, mmepiga Zanzibar.
Onana mali.
Imeongeza furaha kiasi gani kwa
Simba Queens leo wamefanya unyama vibaya mno. Tumewagonga nyuma mwiko Princess goli 3 safi kabisa. Kusema kweli nimefurahi vibaya mno. Na kusema kweli Simba Queens ile ni bidhaa yetu adimu ndani ya taasisi ya Simba. Wametugongea wale watu na tulikuwa tunawahitaji ndani ya msimu huu mmoja. Simba Queens kashamfunga nyuma mwiko Princess mara mbili. Tumemgonga kwenye ngao ya jamii hajakoma, tumemgonga na leo kwenye mechi ya ligi goli 3 vizuri kabisa. Tumeshinda mechi 3 mfululizo. Sasa tunaangalia, na mimi nilisema wazi siku moja, nilisema pale Azam Complex kwamba sisi Yanga Princess sio mpinzani wetu kwenye soka la wanawake. Sisi mpinzani wetu halisi ni JKT Queens, kwa sababu huyo ana uwezo wa kuchukua ubingwa, anakwenda kushiriki CECAFA, anakwenda kushiriki CAF Champions League ya wanawake. Kwa hiyo hatuwezi kushindana na Yanga Princess ambao hawajui hata mashindano ya kushirikisha nchi mbili ya Tanzania na Kenya, hawajui. Huyo hawezi kuwa mpinzani wetu. Yanga Princess, Amani Queens, Siasia Queens, kundi lao ni moja. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu mno kupata ushindi dhidi ya Yanga ili kuwakumbusha who we are. Huyu ni mtu ambaye tulikuwa tukimfunga 5 huko nyuma, 6, 7. Of course ameongeza kiwango kidogo kwenye timu yake, basi 3 zinamtosha. Kwa hiyo Simba Queens moto umewaka na malengo yetu ni yale yale, kuchukua ubingwa wa ligi ya wanawake. Msimu huu tunataka kurejesha furaha iliyokamilika ndani ya taasisi yetu, ubingwa ligi ya wanawake, ubingwa ligi ya wanaume.
Semaji, tumemuona Aubin Kramo akiwasili hapa Benjamin Mkapa tena jamani, hapa katika uwanja wa Amani akiwa na timu. Tunataka kufahamu, je, atatumika katika michuano hii ya Mapinduzi Cup?
Aubin Kramo, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kijana wetu amerudi baada ya safari ndefu ya matibabu. Na mnakumbuka alifanyiwa operation miezi miwili iliyopita na akatakiwa kukaa nje ya dimba kwa muda wa miezi miwili. Amerejea rasmi hii leo, ametua Tanzania, Dar es Salaam, moja kwa moja akaja visiwani Zanzibar kuja kuungana na kikosi. Madaktari wetu wa Simba watam examine, yani watamfanyia uchunguzi wa kidaktari, wa kitabibu ili kujiridhisha kwamba ameshapona kwa 100%. Na baada ya madaktari kujiridhisha, watatoa mapendekezo kwa benchi la ufundi. Watawaambia huyu bwana amepona, anaweza kutumika ama anahitaji muda kidogo kuendelea kuwa fit enough. Tukumbuke Aubin Kramo amefanyiwa operation kubwa, kwa hiyo hakuna haraka ya Kumrejesha uwanjani ni lazima tujiridhisha kwamba amepona kwa asilimia zote. Atakaporejea uwanjani awe na utimamu wa kuitumikia Simba kwa asilimia zote. Kwa hiyo taarifa rasmi ya Aubin Kramo tutawajulisha very punde kuhusiana na maendeleo yake. Atashiriki Mapinduzi ama ataendelea kufanya mazoezi binafsi kwa ajili ya kurecover kwa 100%.
Semaji wanasema wamepiga bara kule 5 na huku visiwani watapiga tena zaidi ya zile.
Nani?
Taarifa tumepata. Ally Kamwe alisema jana hivi.
Nani?
Alisema kuna timu tumepiga bara tutaipiga na visiwani.
Tutakutana. Sabah Salum Chacho ana taarabu yake moja, anasema kama mvuvi wa pweza tutakutana mwambani. Tukutane mwambani.
Sawa, tukiangalia, hebu imba kidogo.
Au nikuimbie kidogo? Kama mvuvi wa pweza tutakutana mwambani, debe tupu we.
Mbona sauti umeshusha kidogo?
Sasa kwenye kuimba hiyo sauti ya chini hiyo. Debe tupu we, wacha zako kelele. Tin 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 tin.
Kwamba aliache kuvuma.
Ah, Sabah Salum Chacho wewe. Kwa hiyo kama yeye ni mvuvi wa pweza kweli kweli, tutakutana mwambani.
Sema tukiangalia timu ambazo zimetoka kule Tanzania bara, kimsingi zote zimeshafuzu robo finali. Hii haikupi pressure. Azam, ninyi Simba, Yanga, lakini pia Singida Fountain Gate FC.
Kama tutapata pressure na timu kutoka Tanzania bara, basi Simba wote tunapaswa kuuliwa. Sijui umenielewa eh?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu timu zote hizo ziko chini yetu kiviwango, kiubora. Kwa hiyo hatutakiwi kupata pressure na timu yoyote kutoka bara. Ingekuwa the Mapinduzi Cup kuna Wydad afu kana bana Wydad ameshatinga robo finali. Kuna Al Ahly afu Al Ahly katinga robo finali. Kuna Mamelodi afu na Mamelodi katinga robo finali. Ningeweza kupata pressure kidogo kwa sababu pale pale, lakini timu kutoka Tanzania bara hakuna hata mmoja wa kunipa pressure, hata mmoja. Na hata kamati ya Mapinduzi wakisema tucheze na timu zote robo finali, we are ready. Yani tucheze na Singida Fountain Gate, tucheze na Yanga, tucheze na nani mwingine, tucheze na Azam, sisi tuko tayari. Tucheze robo finali 4 3, sisi tuko tayari. Hakuna mtu wa Simba tumeshapita huko kwenye kuhofia hizi timu za hapa Tanzania sijui wapi. Sisi ni level nyingine. Tunaweza kufungwa kwenye mechi, lakini hiyo haiondoi ubora wetu sisi dhidi ya wao. Kwa hiyo hatuna mashaka. Kwanza tumefurahi tupate robo finali nzuri, na naamini kuanzia robo finali huko burudani itaongezeka zaidi. Kwa hiyo wale wote waliofuzu tukutane robo finali. Robo finali tunacheza na nani sisi?
Tegemea.
Tegemea eh?
Bado mpaka makundi yaishe ndio tutajua position itajulikana Simba amefika nafasi ngapi, ameongoza, amefika nafasi ya pili.
Bado eh? Mpaka makundi yaishe.
Lakini wewe unamtamani nani?
Yeyote na aje, yeyote na aje, yeyote na aje. Sisi kwanza ukiangalia kundi letu ndiyo kundi lililokuwa na timu zenye mvuto zaidi na timu ngumu zaidi. Sisi hatujapangiwa na watu wanacheza kama wamefumba macho. Sisi tumepangiwa timu kweli. JKU timu hasa ile, usifanye maskhara, vinara wa ligi ya hapa Zanzibar. Huyu Singida ndo huyo mnamuona anajitumua tutumua. APR yuko huko kwao Rwanda anafanya balaa kubwa. Kwa hiyo sisi tumepangiwa, yani sisi kiufupi tumeshacheza fainali mbili mpaka hivi sasa. Bado fainali ya mwisho dhidi ya APR.
Kama finali mnaingia na APR.
APR yani ndo fainali yetu ya mwisho. Sisi au kuna mechi imekuwa nyepesi kwetu?
Zote.
Kila mechi ngumu.
Basi kila la heri.
Tumemaliza mahojiano? Halo.
Au kuna lingine ambalo ulitamani?
Leo mbona mapema?
Nataka tuendelee?
Tuendelee. Tuhojiane.
Tupe.
Wewe bwana una
Pengine una exclusive.
exclusive sina.
Una eh?
Bana una swali master?
Tegemea utambulisho wa nyota mwingine mpya mkiwa hapa Zanzibar.
Kweli.
Utalii kama kawa, na leo mmeona jezi zetu zimeandikwa Visit Zanzibar. Mmeona Visit Zanzibar eh? Tumeubeba utalii wa Zanzibar. Tumebeba uchumi wa Zanzibar mgongoni mwetu. Na hiyo ndiyo kuonesha, unajua mkiwa wengi katika familia lazima mwenye akili ajitofautishe na wengine. Yani instead of kuja tu Mapinduzi huku mkacheza cheza mkafurahi mkaondoka, mnaacha impact gani Kwenye mashindano? Mnaacha impact gani miongoni mwa watu? Mnaacha impact gani kwenye serikali husika? Ndicho ambacho Simba tumekitazama. Leo hii tunaobeba utalii wa Zanzibar, tunaamini kupitia Simba Sports Club, klabu ambayo ni powerful kwenye mitandao ya kijamii na Afrika, Zanzibar itasogea walau kwa asilimia chache kwenye kufahamika kwake kwenye vivutio vya kitalii. Tayari tumeisaidia serikali ya Zanzibar, tumewasaidia watu wa Zanzibar na tumeisaidia sisi Simba Sports Club tunalo jukumu kubwa na zito la kuisaidia hii nchi, na tunapaswa kuisaidia hii nchi kwenye kila nyanja, tuisaidie hii nchi kwenye kila sekta, kuhakikisha kwamba Watanzania wanafaidika na uwepo wa Simba. Sisi it's beyond football, yani hatuishii tu hapa kwenye kucheza, kutaniana, kushangilia, imekwisha. Tunaacha athari gani miongoni mwa watu? Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuisapoti Zanzibar.
Sawa, semaji.